Tafurahi, epe Mboko.
Tafurahi, tafurahi, epe Mboko. Tafurahi, tafurahi, epe Mboko.
Kwa ujio wenu mwema twafurahi, kwa ujio wenu mwema twafurahi.
Kwa ujio wenu mwema twafurahi.
Epe Mboko.
Tafurahi, tafurahi, epe Mboko. Tafurahi, tafurahi, epe Mboko.
Tafurahi, tafurahi, epe Mboko. Tafurahi, tafurahi, tafurahi.
Tafurahi, tafurahi, epe Mboko. Tafurahi, tafurahi, epe Mboko.
Furahi, tafurahi,
Amuchezi hata watoto.
epe Mboko.
Tafurahi, tafurahi, epe Mboko. Tafurahi, tafurahi, epe Mboko.
Tafurahi, tafurahi. Mama mcheze.
Yes. Yes.
Yes, yes, no. Yes. Hii ni ekole yenye inaitwa shule la msingi Mboko. Ni masomo ya milango 16, walimu 16 na wadirekteur wawili na wanafunzi 652. Ni hii epe Mboko. Leo tunawapresente watoto wa orphelins. Ni hawa wako mbele yenu, wanafurahi sana kwa kuwaona na wanaona zawadi yenye mnawaletea. Tupige mikono kwanza, tufurahi tena. Sawa, ni hivyo tunapenda kusema. Karibu, karibu, karibu sana, karibu sana hapa kwetu epe Mboko.
Watoto mjambo tena. Watoto mna furaha? Ndio. Mpiga kwanza vigeregere. Ndiyo, tunafurahi sana kufika hapa kwetu Mboko. Mimi kwa jina naitwa Bino Mwanebato na nilifika hapa juu ya shirika ambalo linaitwa Volontaire of Humanitaire. Ni shirika ambalo linaundwa na Gerard Lulinda na associé na Miss Esperance na Amani Lulinda. PF Australia. Ni nasema hapana. Kule kwetu tuliacha watoto kule mingi bako nahangaika hangaika kule, japo hata analia na shida yenu, bakaona walete msaada kidogo mupate kwanza na mwe mfurahi kwanza. Watoto mnafurahi? Ndio. Mnafurahi? Ndio. Vraiment tunashukuru sana kwa hawa ndugu zetu ambao walijitolea. Haiko jambo rahisi kutoa vitu Australia PF kufikisha hapa Baraka, hapa Mboko. Sio jambo rahisi kabisa. Manake limepita njia mbali mbali sana, lakini kwa jua Mungu ni mkubwa, ametuzidishia, zimefika hapa kwa maana usalama. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu sana vraiment.
Fika hapa mbele tunapatia jupe au tricot. Kama uko garçon unafika mbele unapata chemise.
Epe Mboko.
Kwa hiyo hapo kwenye masomo ni nani kwenye masomo? Kwenye masomo wewe ni nani hapo?
Kwa hii masomo mimi niko directeur adjoint.
Mbona nyuma kuko watu wengi wanazunguka pale, kuko nini huko nyuma? Nyuma kuko watu wengi wanazunguka zunguka pale, kuko nini hapa sasa?
Hapa watoto wanafurahi sana, wako napokea nguo.
Hapo kuko nini hapo nyuma? Kuonyesha mfano, unaweza kuambia nini? Watu ambao wako nje wana uwezo mkubwa lakini hawaja saidia watu wa Fizi na toka ku Fizi, unaweza kuwashauria nini kupitia mfano ambao leo unafanyika hapa?
Tunaweza kuwashauri kwa wawe na nia sawa sawa, huyu mwenye alifanya hivi kusaidia watoto mayatima.
Kwa hiyo hapo neno la mwisho unasema aje wewe?
Neno la mwisho ni kusema tunashukuru sana na tuendelee, muendelee sana na kusaidia watoto mayatima, wanahangaika sana.
Dada vile obibeni obinezia namona ano tuli wamboko na bino tuli amasomo wamboko namona bana bale manga bamuita ewo bana bale ano
Byangeni. Ninezia. Bamojopokela bya bayatima.
bamuchopokela ya batima na ubuwachwa uli yatima.
Eh.
Uli yatima wasoki nosi wa ule wala asoki na nyoki bose ba ule.
Bose baule.
Bose ba ule ba ule mbita wala walo watu na malwachi.
Baule na malwaji.
Ba ule na malwachi. Sasa namona nezia ube ule mlemavu inyatalobe namona wasaka vile omboka mpaka hano.
Nacha nase kucha na kakula.
Ukiochoa kakula tukio unyatalimana.
Bope.
Sawa. Sasa maisha mobe maki ubabile o okyo yana na soki na nyo oke ba ule.
Maisha makoba machoka manga.
Beni ukiosomesha ube na soki na nyo oke ba ule na hii mango lepela hospitali ona lwala.
Bajirani nasi bako saidia saidia inea.
Manake ukibo muishi omisaada aba jirani n'abanduku.
Eh.
Sasa bino omungu wana batumanga nawe ni momone ana batumanga shikilele unge etenduku wala jirani wala wamtema wangene unaondelela watelechewe mowe maisha.
Nte wasaidie nase nte yatima.
Basaidiowe bitu yose bile yapaswa ete yatima watelechiwa.
Eh.
Yusu inyata sasa na mowe maisha.
Bose banzaidie.
Ba usaidie yanja lobi nyata na lobi ishi byose basaidie obe.
Eh.
Sawa sawa na ungo. Okay, hapa tuko Mboko ku Epe Mboko. Tunahudhuria kupokea yatima. Sijui wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Bizo Mutwale.
Unaitwa Bizo Mutwale.
Bizo Mutwale.
Bizo Mutwale, unasomea wapi?
Kule ku Institut de Lac.
Unasomea kwa Institut lake. Bali kuandika uko yatima?
Ndio.
Ndani ya kuwapatia.
Mimi nashukuru sana juu kwanza mie bazangu wote wawili weshakufa. Na niko nikala na babu yangu mmoja, tuko watatu, wengine banabakia baraka.
Sawa sawa, mko naikala na babu yako. Babu yako ndio anakusomeshaka?
Ndio.
Anafanyaka kazi gani?
Yeye ni polisi.
Anafanya kazi ya polisi.
Ndio.
Uko fresh?
Ndio.
Yako nani?
Mimi naitwa Kilozo Ilonja.
Kilozo Wilonja. Wewe ni yatima?
Ndio.
Wa baba na mama?
Ndio.
Mbona kama unafurahi furahi sana? Ni nini tokea pale leo?
Mimi nafurahi sana jua kuona nguo wanakileta sasa hii toka Amerika.
Hao watu ambao wanapatia nguo unaweza kuambia nini kesho wakusaidie wengine nini ambao unataka kusaidia wewe?
Kwanza mimi ndio nasema nashukuru sana kupata nguo na kiende za walomba wanitumie uniforme na makao na zaidi zaidi ndio naendelea na masomo tu.
Masomo na nani anakupa masomo?
Maana kwa pia masomo ni tate yangu ndio niko nikala naye.
Watu wako washakufa.
Na hivi tatangu ni dhaifu dhaifu saa hii
Kwa hiyo nataka kusaidia kukula na kulala mzuri sana ama unataka kusaidia wengine tofauti na hiyo? Nataka kusaidia kabisa wewe.
Kukula sikula mzuri sana.
Kwa hiyo nataka usome tu bakuze makai usome yako kesho ufanye maisha yako.
Ndio.
Basi mami, neno la mwisho la shukurani na waombee Mungu awasaidie. Sasa ongea.
Mie ndio naomba shukurani wanisaidie sana, wanisaidie sana. Uto wanipatie saa hii na mimi nikipata maisha mzuri na mimi ndio zatumia kende zapata tu maisha yangu.
Baba bari.
Nzuri. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Binama Owo Mwene Bato.
Hapa tuko wapi?
Tuko Mboko kuepe Mboko.
Alafu naona nyuma yako watu wengi sana wako na
Kuko sikukuu ya kupokeza watoto orphelin, shirika la Volontaire Humanitaire ya Lulinda Lupande and Misa Esperance na Amani Lulinda PF Australia. Naweza nikasema tunafurahi sana kwanza kuona ili shirika kufika hapa kwetu Mboko, na lisiishie tu hapa, liendelee kutusaidia na Mungu azidi kuwabariki katika kazi zao, ili wapate kupata nguvu nyingine siku waje kutusaidia msaada kama na huu. Kwa maana hapa kwetu Kongo tunahangaika sana na kuishi, matoto kuhangaika, wanjana wanahangaika, mayatima wanahangaika. Kwa hiyo tunaomba msaada vraiment, wasiishie hapa, waendelee na Mungu azidi kuwabarikia siku nyingine tena waje wakapokeza watoto kama siku ya leo.
Mimi niko Mkanda Makabwe Alfred njo jina yangu.
Ndio ndio ulikuwa kipaumbele sana, ulikuwa unaita watoto yatima. Kwa hiyo
Hii shirika ni ya watoto wa hapa Mboko na Baraka. Ndio maana tunaikamata mkono kwa mkono juu iendelee mbele.
sasa hii shirika iko na maana gani? Inatumika sana sana kusaidia wanani au?
Tukisoma tu jina kule ni volontaire pour l'humanité. Mamake ni wahanga benye banajitolea juu ya ulimwengu. Sisi tu tuko hapa juu ya kusaidia mtu wote mwenye ajiwezi. Sasa hivi leo tuko na mradi ya kusaidia watoto wa yatima. Maana hao watoto hawajiwezi, ndio maana tunawasaidia. Tuko na furaha sana juu kuona nguo inatoka Australia, inapita ma avion, inakuja na mabato, inakuja na magari mpaka hapa Mboko. Ili ni kitu moja ya maana sana. Tunaomba kwa kama kuko bengine benye biko na moyo sai baendelee kufanya juu yetu Fizi iko na matatizo sana. Vita ni vingi, njaa ni mingi, bakimbizi ni wengi sana. Kwa hiyo kama kuko wengine benye biko na moyo saa ya VFH, tukiomba bangine baendelee na yetu shirika iendelee na hii moyo. Sisi tuko hapa, tuko nyuma, tuko tunatumika juu yayo. Msaada ambayo walituma inafika na njoo alama ili wanaona hivi kuko watoto 280 enfants. Njoo wenye tunapana msaada 280 enfants, njoo tuliandika na njoo tunapana. Tutaskani hizi liste zote, tutasukuma, tutawapatia hazo waone 280 enfants.
Jambo sana.
Habari gani?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Ariete Remi.
Ariete.
Remi.
Hapa tuko Mboko kwa masomo gani?
Epe Mboko.
Naona nyuma kwa watu wengi wako na furaha furaha sana. Sijui hapo kwa nini hapo.
Wanakia kupokea.
Wakia pokea nini?
Manguo.
Nguo. Walikuwa kupokeza wakina nani? Parce naona nasikia hapo watoto yatima. Wewe pia ni yatima?
Ndi.
Baba na mama.
Sina baba.
Una baba. Kwa hiyo ulipokea nini na nini hapa?
Hapa.
Ulipokea nini na nini?
Nguo triko ya yule.
Wala mtrikoa hiyo. Ndio unavala hapa.
Ndi.
Hao watu ambao walipatia nguo unaweza kuwaambia nini? Kama kuwapatia nguvu nao kesho warudie, unaweza kuwaambia nini?
Nashukuru Mungu awajaze nguvu, waongeze wajaze nguvu, waongeze kutuletea vingine kuzidia hata hivi.
Kwa tofauti na nguo unaweza hata kesho wakusaidie ni kesho.
Kesho. Vyengine tu bene Mungu atabasaidia banapata banatuletea.
Jambo.
Unaitwa nani mama? Jina lako nani?
Vumi Maua Angelani.
Naona uko hapa na wewe basi amekuwa mayatima, wajane pia naona Mjane.
Ndiyo.
Wewe mjane. Huyu mwenye msaada unaweza kumwambia nini kama shukurani na kesho aongeze nini zaidi?
Na mimi nashukuru kwa msaada ambao ametoa, na kesho tena azidi kutuongezea ingine msaada ya vile.
O kubochiwa mena beni.
Nikiwochiba Elizabeth na Bitekyo.
O Elizabeth na Biteko na mona ole na furaha furaha manga ole yano ambokolo lusu.
Na mtema wasele lwenga ajabu. Bino binamona bino bitu naswakela manga lyabulelela shiki natenda e.
Ndiyo waswakelo manga bile mwabiki anya bile ono bio
Byangene na alembe alembe angene angene angene.
Baba baltuma bio vitu muna babola bile otemi mwabiki anya menu mabo ona muna baoni na bile.
Be abe tumuna wo Mungu na azidi bazidi na bara ba osaba basukumini bange na ala asaka bino hache binge bino mtema wa ya mo
Sawa sawa eke ano na furaha no lusuku.
mtema wa kwanza na alembe ole na furaha ya olo manga ole na lwenge lwa ajabu lwa ngene li mara betu bino lisaidia abana bino amongo to engeleche
Nga Ramazani Mkeni Butunga Ramazani ito ya kwanza.
Mkeni Butunga Ramazani na mona no ali furaha furaha ya manga mwafurahia bile.
Twafurahi avoto bana imona ba kyanya bino byabo bitono abo msaada furaha kubwa sana hata bechu bazazi twashukuru manga sana.
Mashukuru manga munabola bale batuma bio vitu bile te shukurani yenu ba
Shukurani abo baolele bazidi ukumbu ababo bana mbaka taba baotolonu manake bino baosa tangoma yipika bashukuru manga manake bafurahi sana na bato bose tabakyonya wikanga emo na bala bashikala bange bokumbu alonge lusuku bazidi bana lono luondo aksanti.
Naitwa Balebwa Mangelwa, niko mjani, sina bwana. Nashukuru kushukurani yenye anatuletea na Mungu amuzidishe.
Jambo mzee. Mzee unaitwa nani?
Kombe Bwangelwa.
Na wewe pia ni mjane?
Mimi ni mjane.
Mbona hapa kwa wajane wengi wanamke yani? Kwa hiyo usichukue hata mwako na kwenda naye maisha yakaenda. Mzee, naona kuna nguo mkono hapo hapo, naona furahi furahi sana.
Nafurahi sana kuipata hii nguo, naifurahi sana. Naifurahia sana.
Kawaida wazee ukipewa zawadi na mtoto wako lazima mtemee mate. Kidogo usikie furaha ambayo ulipata sasa hivi kwa
Nasema Mungu awasaidie sana, nazidi kuwapatia vingine kuzidia hapa.
Tofauti na nguo, unataka kesho akusaidie nini?
Mimi wanisaidie tu, chochote watanisaidia mimi nafurahia.
Muendelee sana na kusaidia watoto mayatima, wanahangaika sana.